Luka na fasiri yake. Somo la Luka na fasiri yake ikiwa ni part 5. Ikiwa ni part 5. Ikiwa ni part 5. Twende marathon kabisa. Luka na fasiri yake ikiwa ni part 5. Haya. Wakorintho wa kwanza 13:11, alafu Wakorintho wa kwanza 14:2. First Corinthians chapter 13 verse 11, First Corinthians chapter 14 verse 2. Andika kama mashine. Inasemaje?
Korintho wa kwanza 13 mstari wa 11. Anasema hivi: nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga.
Anasema alipokuwa mtoto mchanga. Hapa tunasema si uchanga wa mwili, si uchanga wa umri wa miaka, ni uchanga katika habari za mambo ya roho.
Anasema nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
So Paulo anatupa mtazamo mzuri kwa ajili ya ukuaji. Mwanzo unapokuwa umeingia katika wokovu, unahudumu mambo ya roho kama mtoto mchanga kwa sababu ya ufahamu ulio nao, na unafahamu hivyo kama mtoto mchanga. Lakini Paulo anasema kwamba unapozidi kujitiisha neno katika neno la Bwana unapatili mambo ya kitoto, manake unakuwa unakomaa katika mambo ya roho. So kila mwamini hivyo ndio anastahili kuwa. Usiishi tu kuwa kwamba wewe ni wa kufundishwa. Ishi kwamba na wewe ufike mahali ukawakenge waamini wenzako. Haleluya. Verse 14 verse 2.
Mstari wa pili anasema maana na yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu,
Yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu,
bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Yeah. Kuna mambo ya siri katika roho yake. Haleluya. So kunena kwa lugha usemi na watu. Haleluya. Narudia, kunena kwa lugha usemi na watu. Anasema maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiae. Neno asikiae, neno asikiae ni maana yake ni nini? Hakuna afahamuye, hakuna afahamuye. Yaani hakuna anayefahamu unachokinena katika lugha. Nasema anenaye kwa lugha husema na Mungu, asemi na watu, maana hakuna asikiae. Asikiae pale ni kwamba hakuna afahamuye. Elewa maana mtu anaponena kwa lugha tunaelewa vizuri. Mtu anaponena kwa lugha kila mtu anasikia, si ni kweli? Si unasikia mtu akinena kwa lugha, lakini unafahamu anachosema? Hivyo ndivyo ilivyo. So kusikia utasikia, lakini ufahamu. So neno asikiae hapa ni neno hakuna afahamuye, hakuna anayefahamu. Si kusikia kwa kawaida, vile umeelewa, unazoea kusikia. Maana nikinena hivi unasikia, lakini kufahamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So mtu akinena kwa lugha mtu anasikia, lakini haelewi. Haleluya. Haelewi, haelewi, hafahamu. Haelewi anachosema. Haleluya. So kusema na Mungu maana yake ni kusema mambo ya siri. Kusema na Mungu maana yake ni kusema mambo ya siri. Anasema maana ya anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho. So ndarudia kusema kwamba kusema na Mungu maana yake ni kusema mambo ya siri. Kusema na Mungu maana yake ni kusema mambo ya siri katika roho yako. Ongeza katika roho yako. Kusema na Mungu maana yake ni kusema mambo ya siri katika roho yako. Kusema na Mungu maana yake ni kusema mambo ya siri katika roho yako. Ni asiri maana ni ya roho yako. Ni asiri maana ni ya roho yako. Kwa nini inaitwa ya siri? Maana ni ya roho yako. Ni asiri maana ni ya roho yako. Ni asiri maana ni ya roho yako. Maneno ya siri ni asiri maana ni ya roho yako. Maana ya siri maana yake ni nini? Nini maana ya siri? Nini maana ya siri? Ni kitu ambacho kiko lakini hakijafahamika bado. Ni kitu ambacho kiko lakini hakijafahamika bado.
Nini maana ya siri? Nini maana ya siri? Nini maana ya siri? Maana yake ni kitu ambacho kiko lakini hakichafahamika. Hakichafahamika bado. Hakichafahamika bado. Ni kiko lakini hakichafahamika. Nini maana ya siri? Ni kitu ambacho kiko lakini hakichafahamika. Haleluya. Ndio sababu amesema anenaye kwa roho asemi na watu, bali anasema na nani? Na Mungu. Maana hakuna afahamuye. Usema mambo ya siri. So mambo mtu akisema na Mungu, akinena kwa roho anasema na Mungu mambo ya siri. Ni kwa nini inaitwa ya siri? Siri maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kiko lakini hakijafanya nini? Hakijafunuliwa, hakijafahamika. Au unaweza sema hakijafunuliwa. Kiko lakini hakijafunuliwa. Hakijafunuliwa, hakijawekwa wazi. Kufunuliwa ni kuwekwa wazi. Hakijafunuliwa, hakijafahamika, hakijawekwa wazi. Haleluya. Haleluya. Sasa ni kama nichukue hii simu, wacha tusaidiwe na leso na jacket. Kuja uchukue hiyo jacket, kuja, wacha leta hiyo jacket. Inua hii simu yako hii. Hii simu weka hapo, weka kwa meza. Funika jacket. Wekelea jacket juu. So ukiwekelea jacket pale, sasa manake tukianza kuongelea kuhusu simu, ni tutaongelea simu ambayo iko hapa lakini hatuioni. Ni kweli? Si hapa kuna simu? So simu iko hapa na maana kama nikianza kuongelea simu ya Matthew na ionekani, haina maana iko. Iko hapa lakini haijawekwa wazi, haijafunuliwa, imefunikwa, haijawekwa wazi. So tunaongea, itakuwa ni kama ni kitu ambacho kiko katika siri na kinafaa kiwekwe wazi kila mtu aweze kukiona. Haleluya. So ukitoa jacket sasa itaonekana. Itaonekana. Haleluya. So kunena kwa lugha maana yake kuna kitu kiko lakini hakijawekwa wazi mpaka ipate fasiri ndio iwe imefunuliwa, imewekwa wazi. Haleluya. So siri maana yake hakijawekwa wazi, hakijafahamika, hakijafunuliwa. So kunena kwa lugha ni kuhudumu lugha. Kunena kwa lugha ni kuhudumu lugha. Kunena kwa lugha ni kuhudumu lugha. Na ni ombi langu kwamba kama una swali kuhusiana na hili somo, usijifinye, usijisuilie. Ni vyema uulize swali ili tuende pamoja kutokea mahali tulitokea mpaka part 5. Kama una swali ni vyema uulize swali, itakuwa vizuri. So kunena kwa lugha ni kuhudumu lugha. Kunena kwa lugha ni kufanya nini? Ni kuhudumu lugha. Verse 3. Tusomee verse 3 ya 1 Corinthians chapter 14.
Mstari wa 3 anasema hivi: bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
So ahutubuye, namba mstari wa 3 hapa anasema ahutubuye. Ahutubuye tulisema ni kutoa nini? Ni kutoa unabii. Kuhutubu ni kutoa unabii. Kuhutubu, ahutubuye, atoae unabii. Unabii maana yake kufasiri ulichosema kwa lugha. Andika kwa haraka kabisa. Hakuna anasema bali yeye ahutubuye. Ahutubuye, neno pale ahutubuye ni prophecy, prophesy. Anayetoa unabii, anayetoa unabii, ahutubuye, anayetoa unabii, anayetoa unabii ni kutoa unabii. Maanake kufasiri ulichosema kwa lugha ni kufasiri ulichosema kwa lugha, ni kufasiri ulichosema kwa lugha. So mtu anaposema kwa lugha anahitaji ahutubu. Kuhutubu maana aprophesy, afafanue, aeleze, atafsiri, awekwe wazi kila ambacho amesema kwa lugha. Haleluya. Mstari wa 4 unasemaje?
Mstari wa 4 anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
Yeye anenaye kwa lugha. So yeye anenaye kwa lugha hujijenga nini?
Nafsi yake.
Nafsi yako. So kunena tu kwa lugha tayari unajijenga nafsi yako,
Anasema bali ahutubuye hulijenga kanisa.
So ukisema kwa lugha peke yake unajijenga nafsi yako. Unapotoa fasiri ya kile ambacho umesema kwa lugha unakuwa unalijenga kanisa. Tuko pamoja? Alisema hivi namba 2. Alisema namba 2 kwamba Yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu. So ukinena kwa lugha, number 1, husemi na watu mpaka utakapotoa fasiri ya kile umesema kwa lugha. Tuko pamoja? So fasiri ya kile ambacho umesema kwa lugha ndio anasema ahutubuye. Maanake kutoa fasiri ya kile umenena kwa lugha, that is ndio prophecy, ndio unabii. Haleluya. Ndio unabii. So anasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. So number 1, ukinena kwa lugha unajijenga nafsi yako peke yake. Alafu inapokuja na anaposema number 4. Tuko namba? Yeah. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye ulijenga kanisa. So fasiri ya kile umenena kwa lugha, hiyo fasiri ndio inalijenga kanisa. Haleluya. Lakini ukinena kwa lugha pasipo fasiri, unajijenga nafsi yako. So ni mbaya kunena kwa lugha bila fasiri? Si mbaya. Nikinena kwa lugha na nisitoe fasiri, nakuwa najijenga bado. Haleluya. Najijenga bado. So ukiwa peke yako unaweza ukanena kwa lugha. Haleluya. Nena kwa lugha, uko kwa bafu, uko kwa choo, uko safarini, uko kwa gari, uko wapi? Nena kwa lugha, maana unajijenga. Haleluya. Ukiwa kwenye mkutano, nena kwa lugha, alafu unatoa fasiri. Lengo la kutoa fasiri ni nini? Ili kuwajenga ndugu. Haleluya. Kuwajenga waamini wenzako. Haleluya. So neno kuwajenga ndio neno kuwafariji. Neno kuwajenga ndio neno kuwafariji. Namba 3 anasema bali yeye ahutubuye husema na watu maneno ya kuwajenga, maneno ya kuwajenga na kuwafariji. So kuwajenga ndio kuwafariji. Hiyo namba 3. Kuwajenga ndio kuwafariji. Namba 4 pia amerudia, bali ahutubuye ulijenga kanisa. So kuwajenga ndio kuwafariji. Haleluya. Kuwajenga ndio kuwafariji. Narudia, neno kuwajenga ndio neno kuwafariji. Neno kuwafariji, neno kuwajenga ndio neno kuwafariji, kuwatia moyo. Unaweza kuongezea kuwatia moyo. So wanatiwa moyo. Kuwajenga ndio kuwafariji, ndio kuwatia moyo. Haleluya. Kuwafariji kule ni kuwatia moyo. Haleluya. Kuwatia moyo. So kumbe tunapokuwa kwenye kusanyiko la waamini tunahitaji kujengwa. Maana yake nini? Tunahitaji kufarijiwa, tunahitaji kutiwa moyo. Haleluya. Si kuenda kanisani alafu unajeruhiwa, unatoka na majeraha. Unahitaji utiwe moyo, ufarijiwe. Haleluya. Unafarijiwa. So kunena kwa lugha ni kujijenga nafsi yako. Oh my God. Kunena kwa lugha ni kujijenga nafsi yako. Kunena, andika kwamba kunena kwa lugha ni kujijenga nafsi yako. Oh, so nasisitiza kwamba nena kwa lugha kati unavyoweza, kwa kati unavyoweza. Nena kwa lugha kwa kati unavyoweza, kwa kati unavyoweza. Uko kwa nyumba unaimba, unanena kwa lugha. Haleluya. Na ukinena kwa lugha utashangaa nyimbo zitakuwa zinakuja za ufahamu wa neno la Mungu. Haleluya. Zinakuja. So kunena kwa lugha ni kujijenga nafsi yako. Kutoa unabii au kuhutubu ni kulijenga kanisa. Narudia. Kutoa unabii au kuhutubu ni kulijenga kanisa. Na ndio tumeona mstari wa 3. Kutoa unabii au kuhutubu ni kulijenga kanisa. Na tumeona mstari wa 3. So kunena kwa lugha bila fasiri unajijenga nafsi yako. Kutoa unabii au kuhutubu ni kulijenga kanisa. Twende mstari wa 3, mstari wa 5, mstari wa 5.
Anasema nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
Paulo anasisitiza nini watu wa Mungu nisaidie?
Nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
Paulo anasisitiza nini? Mstari wa 5.
Nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
Paulo anasemaje dada? Mmoja ama wote? So hataki watu wasuie, wanene kwa lugha. Ehe. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha.
So, lakini zaidi sana.
So lakini zaidi sana So ukinena kwa lugha unafaa utamani kufanya nini?
mpate kuhutubu. Kuhutubu.
Shauku yako unaponena kwa lugha unahitaji uwe na shauku ya kuhutubu, kufasiri.
Narudia, huwezi fasiri kama hakuna lugha, si ni kweli? Maana kama inaitwa fasiri ya lugha, so ni lazima utanena kwa lugha. Haleluya! So unahitaji kunena kwa lugha kwa kadri unavyoweza. Hivyo ndivyo utakavyopata nini? Fasiri. Haleluya! Hivyo ndivyo utapata fasiri. Sasa uneni kwa lugha, unataka ufasiri nini? Mimi sifasiringi lugha na unanena kwa lugha. Kama uneni kwa lugha, unataka ufasiri kile kimetokea wapi? Haleluya! Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu. Maana yeye, kwa nini anasema muhutubu? Anasema, endelea kusoma.
Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujenga.
Ni mkuu kuliko Anenaye kwa lugha na ahutubu. Maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha pasipo fasiri. So ukuu pale ni kwamba huyu ananena kwa lugha pamoja na fasiri. Huo ndio ukuu. Haleluya. Si kwamba anatoa unabii sasa unaanza kusema huyu ndio mkubwa sana, ndiye anajua kila kitu. No, no, no. Yeye anakuwa amefanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Amenena na amefasiri. Haleluya. So mstari wa 5, ndani ya kanisa kila mwamini anatakikana anene kwa lugha. Hiyo mstari wa 5. Ndani ya kanisa kila mwamini anatakikana anene kwa lugha. Kila mwamini anatakikana anene nini? Kwa lugha. Hivyo Paulo anataka watu wote wanene kwa lugha zaidi. Wanene kwa lugha zaidi. So wanene kwa lugha zaidi sana, watoe nini? Unabii. Paulo anataka kwanza kanisa lote, watu wote wanene kwa lugha zaidi sana, wanene nini? Watoe fasiri, watoe unabii. Haleluya. Yeah. Nakumbuka tumeshaifundishwa na mhubiri mwingine neno ahutubuye, yeye alisema afundishaye. Yeye afundishaye. Akakataa kabisa kwamba sio neno unabii pale. Maana Biblia zingine za Kizungu zimeandika prophecy. So nakumbuka huyo mhubiri alipokuwa anatufundisha alisema anapofika yeye ahutubuye, anasema yeye afundishaye. Haleluya. Yeye afundishaye. Lakini hapa anasema kwenye KJV na pia ametumia neno prophecy. Haleluya. Neno ahutubuye ni prophecy. Prophecy pale ni kufasiri kile ambacho umesema katika lugha. Haleluya. Ni kusema kile ambacho kufasiri, ni kufasiri. So Paulo anataka watu wote wafanye nini? Wanene kwa lugha zaidi sana, watoe nini? Unabii. Sababu kubwa ya kunena kwa lugha ndio uweze kutoa unabii. Hivyo sababu kubwa ya kunena kwa lugha ndio uweze kutoa unabii. Nini sababu ya kunena kwa lugha? Ndio uweze kutoa unabii. Haleluya. So ni nini sababu ya wewe kunena kwa lugha zaidi? Ndio uweze kutoa unabii. Haleluya. Haleluya. Sababu kubwa ya mwamini kunena kwa lugha ni ili aweze kutoa unabii. Aweze kutoa unabii. Aweze kutoa unabii. So ukuu hapa ni kwamba ameanzia kwa kunena kwa lugha alafu akatoa unabii ili kulijenga kanisa. Haleluya. So ukuu hapa ni kwamba ameanzia kwa kunena kwa lugha alafu akatoa unabii, akatoa fasiri ya lugha ili kulijenga kanisa. Haleluya. 1 Corinthians chapter 13:11. Anaposema nilisema kama mtoto mchanga. Hebu ama tushuhudia kusoma.
11.
Nilipokuwa mtoto mchanga nilisema kama mtoto mchanga. Nilisema kama mtoto mchanga. So anaposema nilisema kama mtoto mchanga, maana yake nilihudumu, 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 nilihudumu kama mtoto mchanga.
Yaani anaposema nilisema kama mtoto mchanga, maana nilihudumu. Kusema pale haina maana ya kusema vile ninavyo maneno, bali ni kuhudumu. Narudia. Anasema nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga. Anaposema nalisema kama mtoto mchanga, maana yake nilihudumu, nilihudumu, ni kuhudumu. So kusema ni namna ninavyohudumu. Haleluya. Kusema ni namna ninavyohudumu lugha. Kusema ni namna ninavyohudumu lugha. Kusema ni namna ninavyohudumu lugha. So mtu anavyohudumu lugha hivyo mtu anavyohudumu lugha utajua kama ni mtoto mchanga au mtu mzima. Hivyo mtu anapohudumu lugha utajua kama ni mtoto mchanga au mtu mzima. Haleluya. Haleluya. So ukiona mtu anahudumu lugha unaweza ukatambua kama ni mtoto mchanga au ni mtu mzima. Haleluya. Yes. Haya. Tuende Wakorintho wa kwanza 13:1. Naweza somewa hiyo.
13:1. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Alafu soma 14 verse 2.
Mstari wa pili 14 anasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini yeye anena mambo ya siri katika roho yake.
Sasa sikia. Hapa anasema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Nichaposema kwa lugha, nichapohudumu. Haleluya. Nikija kwenu kama mjumbe. Alafu namba 2, maana ni kwenye muktadha tu. Maana yeye anenaye, yeye ambaye anahudumu lugha, hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. So anasema hivyo maana namba 13, kwa nini anasema hivyo? Kwa nini namba 13 anasema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. So anasema hivyo kwa sababu ukija kwa namba 40, sura ya 14 mstari wa 2, anazungumza kuhusu anenaye kwa lugha, maana yeye anenaye kwa lugha, yeye anenaye kwa lugha. So anaponena bila fasiri anakuwa anajichenga. Mtu anaponena kwa lugha bila fasiri anakuwa anajichenga. So unajichenga wewe mwenyewe, haulichengi kanisa. Unaponena kwa lugha, unaponena lugha bila fasiri, unakuwa unajichenga wewe mwenyewe, haulichengi kanisa. Unakuwa unajichenga wewe mwenyewe na haulichengi kanisa. So unakuwa unatoa huduma lakini unajichenga, anajichenga yeye mwenyewe. Anakuwa anatoa huduma, maana kunena kwa lugha ni kuhudumu lugha. So utakuwa unatoa huduma lakini inakufaidi wewe mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Unakuwa unatoa huduma lakini unajichenga, anajichenga yeye mwenyewe, anajifaidi yeye mwenyewe, anajifaidi yeye mwenyewe. Haleluya. Ya, anakuwa anajifaidi yeye mwenyewe, anakuwa anajifaidi, inamchenga yeye mwenyewe. Wagalatia 4:13 mpaka 14. Kitabu ni Wagalatia. Kitabu ni Wagalatia 4:13 mpaka 14. Yeah. Twende pale.
Wagalatia 4:13 hadi 14.
Yeah.
Anasema, lakini mwajua kuwa naliwahubiri Injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili.
Ehe.
Na jaribu lililowapata katika mwili wangu hamkulidharau wala kulikataa, bali mlinipokea kama malaika wa Mungu, kama Kristo Yesu.
Hebu rudia namba 14. Ona, nataka rudia namba 14. Alafu nikuulize swali. So, soma Biblia yako anaposoma pale verse 14. Soma tena verse 14.
Na jaribu lililowapata katika mwili wangu hamkulidharau.
Na hebu kwanza kidogo tu. Namba 13. Hebu anza namba 13 pole pole.
Lakini mwajua ya kuwa nalihubiri Injili mara ya kwanza.
Hapa anazungumzia kuhusu nalihubiri, alihudumu.
So nalihubiri Injili mara ya kwanza kwa sababu ya udhaifu wa mwili.
So,
Na jaribu lililowapata katika mwili wangu hamkulidharau wala kulikataa, bali mlinipokea kama malaika wa Mungu, kama Kristo Yesu.
Hao watu, hao waamini walimpokea Paulo kama nani? So hao waliompokea Paulo wanaitwa kina nani? Kama malaika, wanafananishwa na malaika. Haleluya. Haleluya. So kama malaika ni kama mjumbe. Kama malaika manake ni kama mjumbe. Anasema bali mulinipokea kama malaika, manake kama mjumbe. Malaika pale ni kama mjumbe. Nafikia tu tangu tumeanza hili somo tuliona hivyo. Anaposema bali mulinipokea kama malaika wa Mungu, manake mulinipokea kama wajumbe wa Mungu, mulinipokea kama mjumbe. Hivyo malaika pale kwa Wakorintho 13:1, First Corinthians chapter 13:1, anaposema nichaposema, wacha niende pale 13, 13, 13, anasema nichaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika. Na za malaika. Hivyo malaika pale kwa Wakorintho wa kwanza 13:1 maanake ni wajumbe. Ni wajumbe, si malaika kama spirit, kama roho, ni wajumbe au watumishi au mtumishi aliyepepa ujumbe wa Mungu. Neno malaika kwa Wakorintho wa kwanza 13:1 ana maana ni wajumbe au mtumishi aliyepepa ujumbe wa Mungu au mhubiri au mhubiri au mhubiri. So ni mtumishi aliyepepa ujumbe wa Mungu au maudhui ya Mungu, aliyepepa ujumbe wa Mungu au maudhui ya Mungu au maudhui ya Mungu. Hivyo malaika pia wanaweza kuwa wajumbe ambao ni wanadamu. Haleluya.
Amen.
Hivyo malaika pia wanaweza kuwa wajumbe ambao ni wanadamu. Malaika pia wanaweza kuwa wajumbe ambao ni nini? Ni wanadamu. So mwanadamu ambaye amepepa ujumbe, mtumishi amekuja hapa amepepa ujumbe, tunaweza tukasema tukaribishe malaika wa Mungu. Ukisikia tukaribishe malaika wa Mungu, maanake ni lugha ya picha kuongelea mjumbe ambaye amepepa maudhui ya Mungu, ama ni mjumbe ambaye amepepa ujumbe wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tafadhali uangalie hapa, waliopepa ujumbe au maudhui ya Mungu wanaweza wakaitwa malaika.
Malaika.
Lakini Biblia, sijui kama kuna mahali kwa Biblia inawataja watoto wachanga ambao wamezaliwa leo kwenye tumbo la mama. Sijui kama kuna mahali Biblia inawaita malaika. Nisaidieni. Kuna mahali Biblia inawaita watoto waliozaliwa leo kwa tumbo la mama ama la mwanamke, kuna wanaitwa malaika. Hii misemo sio tuache basi. Wewe umezaa mtoto unaanza kusema kama malaika kamekuja. Wewe umeua unatoa wapi? Si mnawaitanga hivyo? Hao watoto wamezaliwa leo kutoka wewe sasa ni malaika. Wacha watu. Wanaoitwa malaika hawa wanaolingania, wale wanaopewa jina la malaika pia ni wahuduma, watumishi ambao wamepepa ujumbe wa Mungu au maudhui ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tuendelee. So kuna malaika Walio wa roho pia. Haleluya. Kuna malaika walio wa roho pia. Inalingana na muktadha wa penye umesoma. Ukitaka kutafsiri neno malaika, kubainisha kama ni mjumbe ambaye ni mwanadamu aliyobeba ujumbe wa Mungu au ni malaika kama roho, utasoma kulingana na muktadha. Utasoma kulingana na kile ambacho mwandishi alikuwa anamaanisha. Haleluya. Muktadha manake utasoma kwenye mazingira yote uweze kujua huyu anazungumzia malaika yupi. Haleluya. Hapo imeeleweka? So mimi sijakuacha nikikwambia neno, ukisoma tu neno malaika kwa Biblia linazungumza mwanadamu aliyebeba ujumbe. No, no. Nimekwambia inalingana na muktadha wa penye umesoma. Haleluya. Kama kwenye Hebrews chapter 1 ukisoma soma huko mbele utaona huwa anazungumzia malaika na anatafsiri kabisa, anasema wale roho. Haleluya. Wale roho. So penye sisi tunasoma, tunaangalia, tunachambua, maana tumekuwa na kama hii First Corinthians chapter 13:1, miaka mingi tumejua kwamba ni malaika, na nafikiri hii hapa ukisoma Korintho wa kwanza 13:1 ukasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, ukasema ni za malaika wale roho, obviously itakukanganya kwa sababu utakuwa unajiuliza za wanadamu ni zipi, za malaika ni zipi? Unakwama, utakwama. So ya wanadamu utajikuta unasema ni mimi ambaye sijui Kichina nifufiwe nianze kunena Kichina. Sa malaika ni ile sasa lugha ambayo inaitwa lugha mpya ambayo waaminio walipokea kama ishara. Haleluya. So utakuwa ama ukienda extend utasema lugha ambayo ni lugha mpya ambayo imeahidiwa na Yesu ni tofauti na lugha ya malaika. Haleluya. Na utajikuta unajaribu kutofauti kuleta lugha tatu, ya wanadamu, ya malaika na ile ya Mungu. Anenaye kwa lugha ananena na Mungu. So utajikuta unaleta lugha tatu ambazo utakuwa umekwama kabisa kwenye safari. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. So neno malaika inalingana umesoma wapi. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa pili. Soma wa kwanza na wa pili.
Nasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii
Kumbe hao malaika ambao anawataja kwa lugha ya picha hapa na mstari wa kwanza, hao malaika wana uwezo wa kutoa nini?
Unabii.
Unabii. Haleluya.
Amen.
Wana uwezo wa kutoa unabii.
Sema. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Kumbe malaika hapa wana unabii ambao ni wajumbe wanadamu. Hawa malaika hapa ni wajumbe ambao ni wanadamu, wana unabii. Haleluya. Malaika hapa wana unabii ambao ni wajumbe, ni wanadamu. So muamini hapa anasema nijapokuwa na imani timilifu, alafu anasema nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, kama sina upendo, kama sina upendo. Muamini ana upendo ndani yake. Muamini ana upendo ndani yake. Hakuna siku mwamini anakosa upendo. Anaposema kama sina upendo, hana maana kwamba hana upendo. Mwamini ana upendo ndani yake. Amesaliwa na Roho. Amesaliwa na Roho. So pendo la Mungu lakaa ndani yake. Pendo la Mungu lakaa ndani yake. Maana kama umesaliwa na Roho ambaye ndiyo upendo la Mungu na anakaa ndani yako, maana yake una pendo la Mungu ndani yako. Haleluya. Na pia kuna mahali maandiko yanazungumzia kwamba tumemiminiwa pendo la Mungu ndani yetu. Haleluya. Warumi 5:5 inazungumzia kwamba tumemiminiwa pendo la Mungu ndani yetu. So tuna pendo la Mungu maana tumesaliwa na huyo Roho. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. So tumesaliwa na Mungu. Tumesaliwa na nani? Tumesaliwa na Mungu. Tumesaliwa Na Mungu. So kama tumezaliwa na Mungu, maana tuna nini? Tuna pendo la Mungu ndani yetu. Tuna nini? Tuna upendo wa Mungu ndani yetu. Niangalia kitu mahali hapa tena. Tusome First John chapter 3:16. First John chapter 3:16. Ndio ukitaka vizuri, unaona Yohana, Injili ya Yohana na nyaraka zake. Huyu Yohana si ndio aliandika Ufunuo wa Yohana? Sasa nataka hebu tazama Injili ya Yohana Mtakatifu pamoja na nyaraka zake pamoja na kitabu cha Ufunuo alichokiandika. Ukitaka kumwelewa lazima usome vitabu vyote. Tuko pamoja? Usiende kusoma kitabu cha Ufunuo na uelewi nyaraka zake, uelewi habari ya Injili yake. Haleluya. Maana watu wanaenda wanamsoma Yohana kwa Ufunuo, alafu wanakuja na vitisho, wanakuja na wanyama, wanakuja na moto, wanakuja na sita sita na vitisho vya ajabu. Maana huyu Yohana, kama kuna mtu amesisitiza kuhusu pendo la Mungu kwenye Biblia mzima, mtu ambaye alisisitiza sana kuhusu pendo la Mungu ni huyu Yohana. Yeah. Injili yake, kitabu chake cha Injili, anazungumzia upendo. Tukija kwa nyaraka, upendo. So tukija kwenye Ufunuo wa Yohana, kwa nini anakuja kwa Ufunuo wa Yohana alafu anakuja na vitisho? Na kama amekuja kwa Ufunuo wa Yohana, ni nini chenye kiko kwa Ufunuo wa Yohana tena? Upendo wa Mungu unafaa uonekane. Haleluya. So kitabu cha Ufunuo wa Yohana unafaa usome ukismile, usome ukirukaruka, usome ukifurahia. Haleluya. Inasemaje?
Nasema katika hili tumelifahamu pendo.
Acha mimi nifike pale. Ya, katika hili tumelifahamu nini?
Pendo.
Pendo.
Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
So walifahamuje pendo la Mungu? Walifahamu kwamba aliutoa uhai wake kwa ajili yetu.
Anasema imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu.
So kudhihirisha pendo, tunakuwa tunautoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Haleluya. So upendo unaozungumziwa ni kwamba Mungu aliutoa uhai wake. Kwenye muktadha penye tumesoma 1 John chapter 3:16, upendo anaozungumzia ni kwamba Mungu aliutoa uhai wake. Mungu aliutoa uhai wake. Mungu aliutoa uhai wake. Upendo ambao Yohana anazungumzia pale ni kwamba Mungu aliutoa uhai wake. Haya, tuangalie upendo wa Mungu ni nini? Upendo wa Mungu ni nini? Ni kwamba Mungu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Upendo wa Mungu ni nini? Ni kwamba Mungu aliutoa uhai wake ni kwa ajili yetu. Haleluya. So nini upendo wa Mungu? Ni kwamba aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Tuko pamoja pale? Tuko pamoja?
Yeah.
So unaanza kusema upendo wa Mungu, unaanza kuleta mambo mengi yenye yako. Rahisi tu. Nini maana upendo wa Mungu? Aliutoa uhai wake ni kwa ajili yetu. Nini maana upendo? Ni kwamba Mungu alitoa uhai wake kwa ajili yetu. Hivyo anaposema kama sina upendo, yani kama hiyo first rudi kwenye Wakorintho wa kwanza 13. Anaposema kama sina upendo, kama sina upendo. Anaposema nichaposema kwa lugha sawa na za malaika kama sina upendo. Alafu anasema tena nikitoa namba 2, tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina tena, kama sina upendo, kama sina upendo, kama sina upendo. So anaposema kama sina upendo, maana yake, kama sina upendo maana yake ni kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Anaposema nijaposema kama sina upendo, ninapotoa unabii ni kama sina upendo, Neno, maana ya neno kama sina upendo pale, maana hiyo unaweza andika, hiyo unaweza andika bwana. Maana ya neno kama sina upendo, maana yake ni nini? Ni kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Nafikiria ametafsiri, si mimi natafsiri. Yohana ametafsiri kwenye nyaraka 1 John chapter 3:16. So kama sina upendo maanake kama haujitoi kwa ajili ya ndugu, kama haujitoi, kama huwahudumii ndugu wenzako, inamaanisha wewe haudhihirishi pendo la Mungu. Ndio sababu si vizuri ibada ikiisha, wewe unachukua Biblia unakunja pamoja, unaweka kwa bag, unaangalia hivi mlango umepenya, unaenda. Wewe si sawa. Umeingia kwa ibada ufundishwe tu, kae mpaka ibada isha, alafu wewe uende. Bwana, that's not good. Unahitaji ukiingia kwa ibada u make sure unawachenga ndugu. Haleluya. Hata kama hujapata nafasi ya kuja kuhudumu, ibada ikisha, make sure unachenga ndugu mmoja ama wawili. Haleluya. Msalamie ndugu, mjulie habari yake ya wokovu. Mjulie wiki limekuwaje, umeshuhudia injili kwa wangapi? Ni wangapi walipokea hiyo injili? Haleluya. Yeah. Mtie moyo, mfariji. Haleluya. So Yesu alitoaje uhai wake? Yesu, hilo ni swali. Mwamsheni hapo jameni, tuko kanisani. We, kubaya kweli. Yesu alitoaje? Unaota ndoto mapema bwana. Yesu alitoaje uhai wake? Unaweza ukaandika hiyo. Yesu alitoaje uhai wake? Yesu alitoaje uhai wake? Yesu alitoaje uhai wake? Wagalatia 2:20. Yesu aliutoaje uhai wake? Wagalatia 2:20. Galatia 2:20.
Wagalatia 2:20. Anasema hivi.
So ona, tumejiuliza swali. Yesu aliutoaje uhai wake? Yesu aliutoaje uhai wake? So bana Paulo huyo, Paulo pamoja na mitume wengine walioandika nyaraka wanatusaidia kuelewa Yesu aliutoaje uhai wake. So taka tusomewe tujue Yesu aliutoaje nini? Uhai wake.
Mstari wa 20 anasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, Lakini ni hai.
lakini ni hai. Wala si mimi tena,
Lakini si mimi tena,
bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Hiyo imekaa sawa. Uhai au uzima ulio nao unategemea uaminifu wa mwana wa Mungu. Andika hivi. Uhai au uzima ulio nao unategemea uaminifu wa mwana wa Mungu. Nataka kujua aliutoaje uhai wake. Paulo anazungumzia mambo makuu sana. Anasema hivi. Anasema na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Wewe unaelewa Mungu Yesu alijitoaje kwa ajili ya wanadamu? Haleluya. So uhai au uzima ulio nao unategemea uaminifu wa nani? Wa mwana wa Mungu. Uaminifu wa Mungu ni katika kazi aliyoifanya. Uaminifu wa Mungu ni katika kazi aliyoifanya. Narudia. Uaminifu wa Mungu ni katika kazi aliyoifanya. Alifanya wapi hiyo kazi? Amemfufua Kristo toka kwa wafu. So uaminifu wa Mungu ni katika kazi aliyoifanya wapi? Amemfufua Kristo toka kwa wafu.
So uaminifu hapo utegemei mwanadamu. Haleluya. Unategemea Mungu. So upendo ni kuwa unajitoa nafsi. Upendo ni kuwa alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. So upendo pale ni kwamba alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Upendo ni kuwa alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Kwa ajili yetu. So aliutoaje uhai wake? Ni katika mauti yake. Maana Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Maana ni katika mauti yake pamoja na ufufuo wake. Haleluya.
Amen.
Mungu aliamua kwamba afe kwa ajili yetu na afufuke kwa ajili yetu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ameutoa uhai wake kwa ajili ya kumfufua Kristo. Haleluya. Amefufua Kristo. Alitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Ajili yetu. So anaposema kama sina upendo, maana kama sijitoi kwa wengine. Anaposema kama sina upendo, hiyo Wakorintho wa kwanza 13 hiyo, 13 hiyo. Anaposema kama sina upendo, kama sina upendo. Tuwe makini kwa sababu utakuta mwingine atakuhubiria ati wewe huna upendo kwa sababu sijui upendi, sijui ufanye nini. Anaposema kama sina upendo, maana kama sijitoi kwa wengine. Andika kwamba anaposema kama sina upendo, maana yake kama sijitoi kwa wengine, uzima au uhai tulio nao ama nilio nao unakuwa unakosa maarifa. Unakuwa unakosa maarifa. Anaposema kama sina upendo, maana yake kama sijitoi kwa wengine, uzima au uhai nilio nao unakuwa unakosa maarifa. Unakuwa unakosa maarifa. Maana unao uhai, unao uzima wa Mungu ndani yako. Utakosa maarifa. Utakuwa mtu bure, utakuwa tu mtu bure kabisa. Utakuwa mtu bure bana. Una kitu cha thamana na ukisema ni kama vile maandiko yanasema kwamba mpumbavu si ni Mithali ama ni Psalms inazungumzia mpumbavu unyamaza, lakini sijui nini na nini hapa mbele. So tulikuwa mara mingi tulikuwa tunaona kwamba ukitaka kuwa mzuri unafaa wakati mambo inafanyika wewe kuwa tu mtu wa kunyamaza. Ukiona mambo hiyo unyamaze. Lakini alisema mpumbavu unyamaza. Kwani wewe ni mpumbavu? Maana anyamazaye ni mpumbavu anapoona mambo yanaharibika. Haleluya. Kuna mtu mwingine aliniambia, tulikuwa tunaongea naye akaniambia, Mungu nisaidie kunyamaza. Nikamwambia nani alikwambia Mungu anasaidianga watu kunyamaza? Mungu akusaidia kunyamaza? Are you serious? Wewe umepewa kuzungumza ama kunyamaza wewe? Kunyamaza ambapo unafaa unyamaze ni tofauti na kile ambacho huwa tunakisema leo. Haleluya. Mahali pa kunyamaza pako na mahali pa kusema pako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na pia usimwambie Mungu akusaidie kunyamaza, maana Mungu hawezi saidia watu kunyamaza. Mungu anataka hekima ambayo amekupa ndani yako udhihirishe yale maarifa upeane kwa watu. Haleluya. Sasa unyamaze. Mahali hakuna suluhisho, usiwe ndio unafaa ulete suluhisho. Mahali hakuna amani, nani anafaa leta amani? Sasa wewe ukinyamaza amani itapatikana? Watu wamekuangalia, wamekutegemea ulete suluhisho, alafu wewe umenyamaza. Unakuwa umefail au uenendi katika upendo. Haleluya. Sasa. So Mungu alijitoaje? Mungu alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Haleluya. Mungu alijitoaje nafsi yake? Hilo ni swali. Andika kwamba Mungu alijitoaje nafsi yake? Mungu alijitoaje nafsi yake? Mungu alijitoaje? Alijitoaje nafsi yake? John 3:16. Mungu alijitoaje nafsi yake? Mungu alijitoaje nafsi yake, watu wa Mungu? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. So Mungu kuupenda ulimwengu ni Mungu kutoa mwanawe. Haleluya. Haleluya. Haha. Mungu kuupenda ulimwengu ni Mungu kufanya nini?
Kutoa mwanawe. Haleluya.
Amen.
Mungu alipendaje ulimwengu? Alitoa mwanawe. Haleluya.
Amen.
Verse 14 na verse 15. Verse 14 na 15. Hadi rudi nyuma nyuma tu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kama vile Musa alivyoinua nyoka wa shaba jangwani, hivyo ndivyo navyo Kristo alivyoinuliwa, ili kila amwaminie. So anaposema na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka wa jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. So kuinuliwa hapa ni ufufuo wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Si kwenye msalaba. Hapana. Ni katika ufufuo. Maana ni katika ufufuo anasema ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Yesu kuaminiwa, maana kama uliamini Yesu ameona watu waliokuwa kwenye Yesu akiinuliwa, Yesu akiwa msalabani, amesulubishwa msalabani, watu ambao walimwamini kwamba yeye ni Mungu, alafu walipofufuka wakasema hapana, haiwezekani mtu kufa na afufuke, ni uongo kabisa. Hao walibaki wenye dhambi. Haleluya.
Amen.
Lakini kama kulikuwa na mtu aliamini kwamba ni kweli huyu ambaye amekufa pale msalabani tumemsulubisha ni mwana wa Mungu, huyu ni Mungu mwenyewe. Alafu alipofufuka, alafu maana kwenye ufufuo sasa, hapo ndio imani inatangazwa. So akaamini kwamba ni kweli huyo niliyemuona akiwa ameanikwa kwenye msalaba, naamini kwamba kweli hizo habari ni za kweli, amefufuka. Nakubaliana, amefufuka. Huyu anakuwa amepata ondoleo la dhambi. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa kuinuliwa ni Yesu, ufufuo wa Kristo. Haleluya. Ufufuo wa Kristo ndio kila aaminie anafanya nini? Anapata huo uzima wa milele ndani yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So nyoka wa shaba alifanya nini? Ilikuwa ni ishara. Nyoka wa shaba ilikuwa ni ishara ya ufufuo wa Kristo. Kumbe wakati Musa anamuinua nyoka wa shaba, alikuwa anatangaza ishara ya ufufuo wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Iko nzuri sana, iko nzuri sana. Kumbe Musa kumwinua nyoka wa shaba alikuwa anawatangazia wana wa Israeli Injili. So watu walioanza kupokea Injili walikuwa wana wa Israeli, walipokea Injili kabla yetu. Haleluya. Hao walifundishwa hata kabla Yesu hajafufuka, tayari walikuwa wameshafundishwa kuhusu ufufuo wa Kristo ambao ulikuwa unakuja mbele yao. Haleluya. Hii imekaa sawa. Nasikia kurukaruka hapa. Iko poa. So sikia.